Mkangu. My dear. My dear. My dear. My dear, amka bana upike na wewe. Vitu nishaleta hivi hapa, hapa ni mwendo wa kupika pika tule, mambo mengine yafuate. Score. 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 Kwanza kuambia uweze hivyo mtoto usingizi muda huu. Score. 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 Wewe Score, hebu acha masiara bana. Score. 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 Naona masiara. Score. Score. Score, amka basi. Score. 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 Mama yangu. Score. Score. Score, amka basi. Score. Score. Mbona nifanyie hivyo lakini? Score. Mama yangu leo. Score. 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 Kwa nini unifanyia hivyo lakini? Hebu acha utani wako basi, Score. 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 James. Wa James. James. James.
Oya, tulia hapo. Unafikiri ulichokifanya sijakifahamu? Ulifikiri utalikimbia hili? Maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Babu, kaa kimya wewe. Tena wewe tulia kabisa. Wewe.
Jamani, sijui mnaongelea nini. Alafu kingine mimi siishi hapa.
Oya nisikilize. Uwe unaishi hapa, uishi hapa, utajua mwenyewe. Huyu binti umempa ujauzito, unatakiwa umuoe.
Ah kaka, ndoa tena. Kwa mwelewa basi kaka, mimi siishi hapa. Mimi ni kwa rafiki yangu. Mimi nikuja namtafuta hapa na shida zangu mwenyewe. Mimi siishi hapa. Mimi kaka, mimi naomba niondoke.
Oya, sikia. Takumwaga ubongo, tulia.
Kaka nisikilize, hivi vitu ni vya kuongeleka tu vinaisha kaka. Alafu kaka mimi sio muhusika kaka, mimi sio muhusika.
Hebu tulia kwanza wewe. Unamwona huyu? Huyu ndo mkeo sawa?
Haya.
Huyu ndo mkeo. Oya, oya, huyu ndo mmeo. Choma ndani. Ingia. Oya, tena kwa mnisikilize. Nikisikia mdogo wangu umemtelekeza, ama zako ama zangu, takuja kukuua.
Lakini kaka mimi sio muhusika, muhusika hayupo, ungemsubiri muhusika.
Nimeshamaliza. Oya, nishamaliza, nasikia? Jinga moja wewe.
Kaka, kaka Hamna kaka, hamna.
Na kwa wewe.
Samahani sana mamangu, bila shaka unifahamu.
Hata usijali mwanangu, sijui nikusaidie nini.
Mamangu, naomba tena nitangulize samahani kwa mara nyingine.
Kuwa huru mwanangu, nikusaidie nini?
Mi kuna kosa nimefanya kwenye hii familia.
Kosa gani mwanangu, mbona sikuelewi?
Nadhani kuna binti yenu haonekani hapa nyumbani.
Ndiyo mwanangu, umemwona wapi? Maana ni binti yangu wa pekee.
Ni kweli mama, binti yako ninaye, nimekuja tuzungumze swala la mahali.
Kumbe hapa naongea na mkulima. Karibu sana baba.
Mi mama, nimekaribia mpaka kufika hapa, nimekaribia mama.
Kwa sasa unaye wapi na unaishi naye wapi?
Kwa kweli mama, mi nipo Busisi na ninaishi naye huko.
Aya mwanangu, nimekuelewa. Basi nipe muda nilifikirie.
Aya mama, karibu sana Busisi.
Sijali mwanangu, nitakaribia tu.
Amos, rafiki yangu vipi? Mbona umekaa kinyonge kulikoni?
James. Yaani babu nilikuwa mtu wa maana, kumbe babu ni mnafiki hivyo.
We Amos, mbona sikuelewi? Unazungumzia nini?
Hivi mwanangu umekaa na demu wako mwanangu, ndio mkaamua kwamba mimi, yaani mimi ndio mkaniona sasa kwamba mimi bora sana, mkaamua mnipe huo ujauzito au sio? Kwa hiyo mwanangu, yaani kwanza unanichukuliaje wewe? Yaani nimekaa kabisa mkasema kwamba eti ujauzito eti tumpe Amosi. Kwa mimi na uwezo wa kulea babu au? Wewe mwanangu, wewe babu shida zako ni za kwako mwenyewe. Mimi niko na mtu wa maana mwanangu. Hebu babu, demu wako ni mjamzito, sawa? Na mimba imeletwa hapa babu, amenikuta mwenyewe hapa. Nimepewa ujauzito mwanangu, afu nimeozeshwa babu, sasa hivi huyu tunavyoongea sasa hivi ni mke wangu ujue.
Mimba? Alafu Amos, shemeji yako inawezekanaje tena awe mke wako? Au na wewe unataka kunifanyia mambo ambayo hayahusiki, yani unaingia ingia tu kwenye ndoa za watu. Halafu ndo unajileta hapa unajifanya kwamba hivi wewe eti mimi ndo nimekukosea nini? Halafu mke wangu uletewe mimba, hawanijui humu, hawanijui. Au wewe ndo unataka kuleta mchongo wa kwamba hivi ili kusudi uweke sijui kanini fulani. Amos, tutakuja kulaumiana vibaya rafiki yangu.
Hivi James, ninachokiongea babu ukielewi au unajitoa ufahamu? Nimekwambia hivi, mwanamke wako ameletwa hapa sijui na nani yake, wala mimi hata sielewi. Amekuja hapa kasema huyu binti ana mimba. Sawa? Wamenikuta hapa sasa, mimi nimeozeshwa, nimeambiwa niishi naye, nimeozeshwa hapa. Hapo hapo mimi usinichanganye. Yaani mimi na mazonge yangu mimi hapa, mimi amenichanganya huko maskani, nimekuja hapo kutafuta babu nipa hata ushauri, afu na wanaleta mambo meusi. Mwanangu. Hebu niwakane na hiyo mada kwanza. Wewe mwanamke wako mtajuana naye. Mimi mwanangu, mimi na shida zangu hapa zimenileta babu.
Changamoto? Mbona leo babu sikuelewi?